Nataka nikupitishe katika moja ya video ambayo imetrendi sana siku ya jana. Of course Diamond Platnumz yuko huko duniani akiendelea kula bata, kuenjoy, kupata burudani kutoka katika maeneo tofauti tofauti, na moja ya eneo ambalo siku ya jana juzi alikuwepo ni katika moja ya klabu huko nchini Uingereza, kwa maana ya London, ambako alikuwa akiendelea kupata burudani na kula bata na vitu kama hivyo. Of course unajua katika maklabu ya mambele huwa kuna vitu vingi, yani ni kama package fulani hivi. Umumu unakuta kuna casinos, umumu unakuta kuna club, kuna bar, kuna lodge, yani kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo unaenda sehemu fulani hivi unapata vitu vyote kwa wakati mmoja. So issue kubwa ambayo imetrend ni kwamba klabu ambapo alikuwemo Diamond Platnumz yumo Chris Brown, na wote walikuwa wanaendelea kuenjoy na kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikifanywa pale, ama show zile ambazo watu walikuwa wakiendelea kuzitoa. Ni show fulani hivi za kinyama sana ambazo zinatakiwa zipigwe night fulani hivi kali, kutokana na mazingira na namna ambavyo watu wanahitaji kupata burudani tofauti tofauti huko duniani. Kwa hiyo issue kubwa ni kwamba Diamond Platnumz bana anahusishwa kufanya jambo fulani hivi na Chris Brown, na hii ni kutokana na kuonekana wakiwa sehemu moja na Chris Brown katika klabu hiyo nchini London ama Uingereza. Ukipita katika kurasa ya Instagram ya Diamond Platnumz na Insta story yake utakuja kuona video nyingi ambazo ameziposti zikimuonesha akiwa anaenjoy na kula bata katika maeneo hayo kwa maana ya club, lakini pia katika videos ambazo ameziposti asubuhi leo zinamuonesha usiku wa jana alikuwa nchini Dubai, yani usiku wa kuamkia leo yuko nchini Dubai. Na hizi ni baadhi ya videos ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Insta story ama page yake ya Insta story. Kwa hiyo katika video hizo zipo video ambazo zikimuonesha akiwa katika eneo moja na Chris Brown. Sasa issue kubwa ni namna ambavyo hawa watu wawili wanaweza kufanya jambo kutokana na ukubwa ambao tayari wameshautengeneza, lakini pia kutokana na aina ya muziki ambao wanaufanya. Kama unavyojua kwamba Chris Brown ni bonge ya R&B artist ambaye amefanya makubwa katika ulimwengu, na Diamond Platnumz ni moja ya artist ambaye pia anafanya makubwa sana katika tasnia hii ya Bongo Flava. Kwa hiyo tutegemee kuona jambo kutoka kwao, na hii ni baada ya kuwaona wakiwa wawili. Kama ambavyo utakuwa unakumbuka, Diamond Platnumz sio mara ya kwanza kwenda nchini Marekani, kwenda Uingereza ama kwenda huko duniani kote. Na hatua hizi zimekuwa zikimletea mafanikio makubwa kutokana na namna ambavyo tayari tumeshamuona amefanya ngoma nyingi na maartist kutoka mambele. Kama utakuwa unakumbuka ngoma I Want to Marry kafanya na Ne-Yo, lakini pia amekuja kufanya ngoma na Omarion, lakini pia amekuja kufanya ngoma na Rick Ross, ngoma ya Waka Waka, ambazo zote zimemtambulisha sana huko duniani. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV waliweza kuposti kipande hiko ambako kilimuonesha Diamond Platnumz akiwa na Chris Brown. Wametofautiana kama hatua kama almost kama 7 hivi. Wote walikuwa wakiendelea kuangalia kile kitu ambacho kinaendelea pale, kwa maana ya show ambazo zilikuwa zikitumbuizwa. Kwa hiyo Wasafi kupitia kurasa yao Instagram waliweza kuiposti na wakambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema kwamba Diamond Platnumz face to face with Chris Brown in London. Star wa muziki Afrika Diamond Platnumz uso kwa uso na Chris Brown huko London. Tarajia chochote kutoka kwa wawili hawa. Sasa kitu ambacho kimekuja kuleta maswali ni kutokana na caption ambayo hii media imeweza kuiandika hapa katika peji hii ya Wasafi. Baada ya kupost na kuandika caption hiyo, watu wengi wamekuja kudondoka kwenye comments kutokana na namna ambavyo waliweza kuchukulia positive, lakini pia waliweza kuchukulia negative, na hii ni kawaida ya mashabiki. Na nataka nikupitishe katika comments ambazo mashabiki walitiririka hapa. Wengi wao walionyeshwa kutopendezwa na namna ambavyo wawili hawa wanahusishwa baada ya kukutana kwao. Huyu anaitwa Joe_JR9 akasema kwamba stop this Wasafi TV, tabia za kiwaki, that's why Harmonize getting us all, na tunamkubali media kubwa, uongo mwingi, not cool. Huyu anaitwa Cox dawa yao anasema kwa hiyo na Kaseke akikutana club na Ronaldo tutarajia watacheza timu moja. Ni moja ya comments ya huyu mwamba. Kama Kaseke, of course tunamjua ni mchezaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania ambaye anakipiga saizi kwenye klabu ya Singida, kwamba kama atakutana na Cristiano Ronaldo mchezaji wa Al Nassr ya Saudi Arabia club ama sehemu yoyote ile, tutarajie kuona akicheza timu moja. Anyway, tuachana na hiyo comments. Huyu anaitwa Vani Sikaka Mara pap simu Chris Breezy imepotea. Unadhani nani watamshuku kuchukua? Ni comments pia ya jokes kutokana na Diamond Platnumz kutoka Uswahilini. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hivi ya Uswahilini huwa yanafahamika. Kwa hiyo ni kama jokes hivi ya mshikaji kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapo. Na huyu anaitwa Waraga_30 anasema Breeze anamuona Mondi kama shabiki yake tu. Mwingine anasema ila Wasafi face to face gani hapo wakati kila mmoja ako na mambo yake? Akika emoji ya kucheka. Huyu mwingine anaitwa Frank Lee 24 anasema Chris Brown mwenyewe hamjui huyu Diamond Platnumz. Asa face to face vipi? Huyu mwingine anaitwa Mr. Jojo anasema na hao wote walioenda club tutarajie chochote. Lakini pia kuna wadau ambao nao walikuja wakafunguka baada ya kuiona video clip hii, wakaihusisha na ile video ambayo Ommy Dimpoz naye aliweza kuipost kupitia Insta story yake ikimuonesha akiwa na Jason Derulo, na akadai kwamba kuna jambo ambalo litatokea, but until now hakuna ambacho kimeonekana kuwa pia, na watu wakaanza kutoa negative comments kama hivi ambavyo imetokea kwamba wasanii wa Bongo ni kama ni washamba fulani hivi, wakifika mambele wakiwa na masuperstar kama wanawashadadia na kuomba kupiga piga picha na tu video kuonesha kwamba kuna jambo linakuja, afu mwisho wa siku hakuna lolote ambalo lina happen. Na wasanii wa Nigeria wakaendelea kufanya vizuri kwa sababu tumeona kolabo nyingi ambazo wasanii wa Mambele wakifanya na Nigeria. Kwa hiyo Watanzania ni kama vile sisi tunatafuta kama kiki fulani hivi kupitia wasanii hao wa Mambele, kujishoot videos na vitu kama hivyo kuonesha kwamba tuko nao na hakuna kitu ambacho kinakuja kuleta impact kutokana na wao kuwepo katika eneo moja. So ni comment ya mdau na shabiki ambaye naye aliguswa na video hii ambayo Diamond Platnumz ikimuonesha akiwa club ama eneo moja na Breeze huko nchini London, Uingereza, na kuhusishwa na ile ya Ommy Dimpoz ambayo alionekana na Jason Derulo huko Marekani. So hizo ni comments za mashabiki, lakini pia na wadau wote wa muziki ambao wamejaribu kusema kwa namna ambavyo wameiona video clip hiyo, lakini pia kutokana na namna ambavyo caption imeweza ikasomeka kutokana na kile ambacho kinaendelea huko duniani aliko Diamond Platnumz. So wewe una mtizamo gani? Unafikiri kuna chochote ambacho kitaweza kutokea kutokana na uwepo wa Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz katika eneo moja, ama na wewe unaungana na mashabiki hawa ambao wanaonekana kutoa negative comments? Weka maoni yako na mtizamo wako hapo, lakini pia nikukumbushe tu kuendelea kusalia hapa kwa update zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again.